Na ripoti kutokea eneo la Mbezi Luis ambapo kwa siku ya leo Januari 24, 2024 yanafanyika maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa ni maandamano ya amani kuelekea katika ofisi za UN Posta jijini hapa Dar es Salaam. Na mimi ni Hamisi Mguta, nipo hapa kwa ajili ya kuletea updates zote ambazo zinaendelea katika maandamano haya. Na tunamuona makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antiphas Lissu ameungana na kundi la pili la wanachama pamoja na wafuasi wa Chadema ya kufanya maandamano kutokea hapa Mbezi Luis kuelekea Posta. Lakini kundi la kwanza tumeambiwa lipo Buguruni ambalo lipo na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe. Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Lux.
Watu wanajua kwamba tuna misafara miwili. Tuna msafara huu unaotoka Mbezi kwenda mpaka Shekilango, barabara ya Igesa na hatimaye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Halafu kuna msafara unaotoka Buguruni unapita mtaa wa Kongo, Karume, Kariakoo, Msimbazi, Faya, Manzese, Shekilango na hatimaye Umoja wa Mataifa. Wote mnajua kwamba tuna kiongozi wetu mkuu wa chama ambaye alikuwa safarini kule Ivory Coast na ametua muda si mrefu, Mheshimiwa Tundu Antiphas Lissu. Tunaanza kuondoka kuelekea eneo letu la kukutanikia la maandamano. Tumekuwa na mazungumzo na serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi wenyewe kwa muda mrefu, na mtajua kwamba katika nchi yetu chombo kinachotunga sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo kwa sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na kuna sheria zinakwenda kutungwa zinazohusu maslahi ya wananchi moja kwa moja, kwa maana ya sheria za uchaguzi, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa madiwani wa bunge na rais, na pamoja na sheria ya vyama vya siasa. Sasa hizi ni sheria ambazo mwisho wa siku zinakuwa na athari kwa maisha ya moja kwa moja ya mwananchi. Tumepeleka maoni, wameyakataa. Sasa tunataka kuzungumza na dunia, lakini ni nani ambaye anaweza kupeleka ujumbe wetu duniani? Mkuu wa dunia ni Umoja wa Mataifa. Ndio maana tunataka kwenda Umoja wa Mataifa ili tukafikisha ujumbe wetu dunia nzima ijue kwamba Chadema tunachozungumza ni jambo gani. Kwa hiyo tunakwenda Umoja wa Mataifa kwa sababu tunataka ujumbe wetu uende dunia nzima, ili kuna lugha watu tunasema kwamba Tanzania tujizuie sana kuwa the laughing stock. Tusichekwe na dunia nzima, lakini kama tunatunga sheria ambazo zitalazimisha dunia kutucheka, lazima tuifanye dunia ijue kinachoendelea Tanzania, ili tusiendelee kufanya kitu ambacho kitatufanya tuendelee kuchekwa na dunia nzima.